Hatunasema nini?
Elsa na Ben wameshikwa.
Juu ya
Wameshikwa ile biashara yetu tunafanyanga ya wash wash.
na niulize nikuulize aje?
Daktari nisaidie, daktari nisaidie tafadhali.
Wakati
Wameshikiwa wapi?
Wameshikiwa huko mali tunafanyanga business.
Mali mnafanyianga business.
na mbona hujashikwa?
Sababu sikukua ilikuwa limetoka kidogo nikakimbia.
So the issue ni gani? Sababu hii biashara basi daktari aliwakataza ama akakuambia?
Sasa Lenana, unajua, wacha niseme ukweli, wacha niseme ukweli.
Yes.
Hata sikuwa nimemaliza kukumalizia ile story ya walikuwa.
Daktari nisaidie.
Wewe kwanza nyamaza wewe.
Mimi huwa sipendi watu wenye wanalialia namna hii, wananipeanga pressure. Kaa pale, tutaangalia mambo yako baadaye. Tuko kwa mambo yetu hapa kidogo tuna
Tulia pale, tulia pale. Kushikwa si shida, si hata ni mtu amekufa. Unajua hata umekuja ukilia nikafikiri labda kuna mtu amefariki.
Yaani kulia.
Kushikwa tu ndio unakuja ukilia. Mtu kukamatwa, mkamatano peke yake.
watu umetoka India, kuna mafurukano hapa, lakini ningependa kujua India unafanya kazi gani?
Oh, mimi nafanya na kitengo ya Interpol Police. Unaona? Ndio maana unaona natembea tembea nakuja na
Na nilikuwa na suspect. Unajua from the beginning wakati nilikuja kuchukua, I was suspecting you, ni venye sikutaka kukuuliza maswali mingi. Cause ni mimi unajua sababu mi na nimekaa na makarau sana. So wakati nilikuona nilijua this guy either is an DCI ama is an police kwa kitengo fulani. Na
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
yes, Lokoboko, Lenana hapa. Jamani, kama ni mara ya kwanza kuambatana kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, make sure jamani umedunga pale kengele, share kwa watu wawili watatu, alafu wacha pale comment. By the end of the video make sure macha pale comment, sema Masai tumeona namna hii namna hii. Hivyo ndio watu wana grow. Unajua wakati unanisubscribe pale hata nifike 20K subscribers jamani, nashukuru sana. Nakuanga very humble guy na mnajua kwamba Masai is a very humble guy. Ndio maana mi nasemanga jamani, kama kuna mahali unaweza ni support, the only mahali unaweza ni support tu ni pale kwa subscription, nothing else. Sababu sitakwambia oh, tumia Masai kitu kidogo, hapana. Bora mimi kushani subscribe pale, mi niko sawa. Na sijui niiweke namna gani sababu imekuwa it's an emergency. Hata sikuwa nimefika kwa nyumba. Lemayan aka insist. Sijui kwa nini Lemayan ameinsist kwamba anataka tukutane tukiwa na daktari. Hata daktari alikuwa hajafika kwa nyumba, lakini ikabidi tu arudi. Na daktari, acha kwanza nikupatie mkono. Lemayan.
Ndio. Nzuri sana.
Umenipigia simu ukiinsist ukasema ya kwamba unahitaji kutuona mimi na daktari urgently, very urgently. Sasa nilikuwa nataka sasa uniambie labda issue ilikuwa gani?
Sasa si unakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa hapa, ule dada ya ule former wife alikuwa akijigamba akipiga kifua anataka daktari amtengeneze, sijui aanze kutengeneza sijui nini, sijui pesa, sijui hizo pesa za haramu. Unajua hiyo mambo ilikuja ikakuwa backfired, eh? Na sasa nafikiri kuna, si unajua sisi tukienda kufanya mazoezi huko, eh?
Lemayan, ona mwenzako huko.
Unajua huyu ni wazimu huyu. Unajua huyu mwanamke,
Amejua aje tuko hapa ama umempigia?
huyu mwanamke anakuanga na disturbance ingine mbaya.
Unajua
Sasa anakuja na
alinidungia mtambo, sikuwa nashika, lakini sasa sikuwa najua kumaanisha nini.
Nisaidieni.
Ni nini tena?
Nisaidieni. Elsa na Ben wameshikwa.
Hebu hatunasema nini?
Elsa na Ben wameshikwa.
Juu ya
Wameshikwa ile biashara yetu tunafanyanga ya wash wash.
na niulize
Daktari nisaidie, daktari nisaidie tafadhali.
nikuulize aje? Wakati
Wameshikiwa wapi?
Nishikia huko mali tunafanyanga business.
Mali mnafanyianga business.
Na mbona hujashikwa?
Sababu sikukuu alikuwa nimetoka kidogo nikakimbia.
So the issue ni gani? Sababu hii biashara basi daktari aliwakataza ama akakuambia?
Sasa Lenana, unajua, wacha niseme ukweli.
Yes.
Wacha niseme ukweli. Hata sikuwa nimemaliza kukumalizia ile story ya walikuwa wewe kwanza nyamaza
Daktari nisaidie.
Mimi huwa sipendi watu wenye wanalialia namna hii, wananipeanga pressure.
wewe.
Kaa pale, tutaangalia mambo yako baadaye. Tuko kwa mambo yetu hapa kidogo tuna
Tulia pale, tulia pale. Kushikwa si shida, si hata ni mtu amekufa. Unajua hata umekuja ukilia nikafikiri labda kuna mtu amefariki.
Yaani kulia.
Kushikwa tu ndio unakuja ukilia. Mtu kukamatwa, mkamatano peke yake.
Sasa vile nilikuwa nakueleza Lenana, wajua kwa kweli ile siku hebu nyamaza tafadhali.
Yes.
Ile siku tulikuwa tumekaa pahali ingine. Huyu sister ya dada ya bibi yangu former wife na ule brother yangu Ben walikuwa wakijipiga kifua wakisema, wakiambia daktari, hebu tusaidie tuweze kufanya kazi hii ya biashara hii ya kutengeneza sijui wanaita wash wash sijui nini nini nini. Na mimi kama askari, unajua sisi tunakula kiapo huko kwa state, na unajua sheria haina rafiki. Sheria haijui mama, haijui ndugu yako ni nani, sheria haijui hivyo. Bora umevunja hiyo sheria, hata kama ni mimi, hata kama ni nani, sheria itakuweka wapi?
Ndani.
Ndani. Mimi nilienda nikapiga hiyo report huko kwa station.
Yes.
Eh? Nikasema hiyo watu wakamatwe kwa sababu ile ukora inaendelea. Unajua sasa hawa watatoa wale wakora wengi. Unajua kuna wakora, wacha hao sasa. Kuna wakora wengine ambao wanafanya kazi na wao.
Of course lazima kuna ile ushirikiano, si ati wanafanya kazi peke yao.
Yani hiyo ni chain. Hiyo ukora inatoka mbali inakuja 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 mpaka inafika huku chini huku sasa. Sasa hawa waweze kutuonyesha hawa wakora sasa wakubwa wale wanafanya kazi nao wako wapi. Unaona? Sasa mimi lengo langu kabisa, mimi nataka nijue huyu ndugu yangu Ben, sababu ameniudhi sana na hiyo kazi. Sasa wacha hata ile mambo ingine alifanya vile amefanya, tena ndio huyu ameingilia ukora, eh? Kuliko ashikwe nikiwa mbali, nimeona wacha mimi mwenyewe nihakikishe ameingia pale, eh? Ili atuonyeshe wale wakora wengine wakubwa wa huko, hata kama unajua hata jela ni mali ya kurekebisha tabia. Kama ataenda akaekae hata Kamiti kidogo, akuja kama ameng'arang'ara, amekuwa mtu mzuri kidogo. Sababu sasa hata mali yanaelekea, nikitoka huko nitaambiwa nitume pesa ya sanduku, mtu alipigwa risasi ama alifanyika mambo ingine. Unaona?
Yes.
So in short, mimi ndio nilipiga ripoti bwana daktari. Sijui kama unanisikia daktari. Wakakuja nikasema washikwa wawekwe ndani.
Lakini kwa nini Lemayan? Ndugu yako kwa nini unampeleka ndani?
Ni
Pekee hapa ndio hiyo kilio yako isikika hapa.
mueleze hivi bwana daktari, mueleze hivi.
Mimi
Kwa nini hauna roho unapeleka ndugu yako ndani?
Mueleze hivi.
niliwaonya Masai, nakumbuka nikiwa hapa warning, niliwaambia
Sheria haina rafiki.
Hii ni familia yako.
biashara ya black market hainanga ushirikiano wowote. Sasa wameshikiwa wapi?
Huko mali tunafanya kazi.
Lini leo ama saa hii?
Ni leo tu asubuhi mimi nilikuwa nimetoka kufanya shopping kidogo ya nyumbani ndo nirudi kazini.
Sasa unajua makosa yenye mnafanya, mnaingiza biashara mpaka sisi, naingiza Lemayan ndani.
Mimi nakuomba tu wasaidie tu watoke, na wakitoka sitarudia tena hiyo kazi, nitaachana nayo kabisa, nitaachana nayo.
Mimi nimefikiria umeleta pesa,
Pesa nitakupatia, ila shida.
hiyo ndio kesi yenye tuna Lemayan amepakisha less than one week.
Mambo ya kutoka jela, mimi ndio nimeweka watu ndani. So mambo ya jela kwanza hiyo wachana nayo. Hiyo mimi
Kuna mambo ingine hata si haihitaji daktari, inahitaji tu advice. Niliwapa advice ya bure, hawakuitumia. Mwambia hiyo kiti iko motoni, shumeni iko motoni.
Nimesikia, lakini
Mimi siwezi kuwa support mfanye biashara kama hiyo.
daktari, naomba tu wasaidie tu watoke, alafu sitarudia tena, hatutarudia tena, tutawacha. I promise, I swear to God.
kwanza wewe hata sijui ameponea aje.
Tutaacha.
Wewe ulikuwa wapi wewe?
Unajua mimi mwenyewe naweza toka na wewe hapa tu nikupeleke mimi mwenyewe mpaka huko.
Hapa tunazungumza mambo ya maana sana ya muhimu. Vitu kama hiyo hata hii kufaa tupate hapa. Masai umesema amekupigia pigia simu.
Amenipigia simu mingi sijashika hata kumbe hata sijajuaje amejuaje kama niko hapa.
Sasa kuna pesa balance yenye ilifaa mtume. Nataka tupunguza punguza hiyo balance.
Nakutumia saa hii.
LEMAYAN anachelewa kurudi kazi. Amebakisha less than one week. Hebu mtumie tuma pesa hapo tuone.
Atume hiyo pesa.
Nataka ni confirm arudi ng'ambo kama mambo yake iko sawa. Lakini ulikuwa umenipromise mambo ya kazi. Nataka uniandikie watu. Kuna watu wananisumbua nataka kazi. Jamani.
Account number.
Yes, weka account number pale.
Lakini daktari, nakuomba tu watoe. Wasaidie tu watoke.
Lakini si ni mlikatazwa? Si mlikatazwa?
Sasa hawa watu
Aki sahii nimepromise hatutarudia tena. I promise, I promise.
unajua hata Yesu alisema ulimi ni
Naomba tu.
Daktari,
kiungo kidogo sana lakini kinaharibu mwili mzima. Vile walikuwa wakisema pale, yani ni kama biashara ya duka. Yani unajua kuna ile biashara unatangaza.
nataka tu confirm kama pesa imeingia. Confirm kwanza kama pesa imeingia kwa account ndio tuendelee. Alafu na daktari akuwa anazungumza hapa kidogo.
Nimetuma
Kuna message hapo?
Na ndio kuna message ametuma.
Ametuma pesa ngapi?
Ametuma 200,000,
Hao watu wako na pesa. Mko na pesa, mko na pesa.
250,000.
250,000.
250. Imebaki balance ngapi?
Sasa la mara kwanza walikuwa wametuma, mara kwanza walituma 6.
600,000.
Sasa wametuma 250, sasa wametuma tuseme ni 6.
7 8.
850. So kwa 850 imebaki ngapi? Milioni 2 na 250. Ama hesabu yangu nimepiga vibaya.
Ah.
Ni kweli.
So daktari, kuna ulikuwa unazungumza na Lemayan kidogo. Unaona daktari ashughulike nao maneno yako kwa sababu aliwaonya, aliwapatia warning.
Mimi nimeomba tu daktari yake.
Hamkusikia?
Hiyo ni kazi kidogo.
Hatutarudia tena.
Huyu mwenye amesignal wako hapa, daktari yako hapa.
Hatutarudia tena, I promise.
Mko na bahati sana sana. Ni ile niko na kesi na nyinyi bure, hiyo kesi singeingilia hata. Mimi nahusika tu kwa hii kesi kwa sababu ya Ben. Nafaa kuje atoke akuja aonyeshane mahali shamba iko. Sio alipeana document, shamba hatujaiona.
Yeah.
Haitakikani hivyo, kazi yangu haiendangi hivyo.
Na Elsa, pia Elsa, mtoe wote.
Hiyo nitampa masaa kidogo tu ataachiliwa, na mwenye ako na hiyo ruhusa ako hapa, sio mimi hata. Mimi ni kupeana tu mwelekeo, sitaki kuingilia.
Hai, kwanza huyu anasema Elsa, sijui Elsa. Huyu hawezi toka saa hii. Huyo kwanza atakaa hapo.
Atolewe na fadhali, naomba ushughulikie hiyo maneno, atolewe aonyeshe shamba, lakini ati kesi imeisha.
Mtu mimi sikiza, sikiza daktari. Ben tu ndio nitatoa tu kwa muda tu, akuja ndio tuonyeshe mahali shamba iko. Hiyo tu.
Nakuomba tu watoe wote.
Wacha wakae huko ndani.
Hatutarudia tena. Nimepromise hiyo kazi tutaachana tu nayo yote.
Hii ukora ya kuibia watu, wanafanyia watu mambo mengine. Mtu ametafuta pesa yake na jasho, wanakuja wanamuibia na dakika moja. Hiyo ni kazi gani hiyo? Hata kama ni yako, hata kama ni ndugu yako ama ni mtu wako, hata kama ni yeye mwenyewe, muulize kama anaweza furahia jambo kama
Tutawacha.
Hiyo ni matokeo wanavuna, wanavuna chochote wanafanya, sio ni kazi,
hili. Eh? Si wache wakae ndani kwanza, wapelekwe kotini kesho.
Hapana. Sameheni tu.
lakini wewe utachelewa.
Eh?
Inafaa aonyeshe shamba.
Huyu ataenda baadaye, huyu sasa, huyu Ben wakiwa na huyu.
Wangeenda baadaye kama tumeshapata kila kitu.
Hata huyu sijui kama nitamuacha hapa.
Shamba aese onyeshana akiwa ndani.
Huyu nitaenda na yeye. Unajua pia alikuwa anatafutwa, ni vile alikuwa ametoka Lenana.
Obvious anatafutwa.
Huyu alikuwa anatafutwa, sasa si amejileta. Sasa mimi nikitoka hapa nikienda, tunaenda na yeye.
Ah.
Nimpatiane huko, mimi niende kazi ingine. Kabla nikuje nitoe Ben.
No, nilikuwa naomba waonyeshane wakiwa wote. Juu sasa watu saa hii wamekuwa ni kama marafiki, wanafanya wanatembea wote.
Na huyu wacha nikuambie bwana daktari. Huyu saa hii tukimueleza, nenda ukuje siku fulani, hata rudi tena, ataenda. Wewe unajua mkora vile anakaa, ataenda kabisa.
Hawezi toroka.
Kwa hivyo heri niende nimuache huko. Kama niyo siku basi niende niwatoe wote wawili tuende nao niwarudishe huko. Hiyo tu.
Ni gharama.
Eh? Mimi nitalipa,
Mimi naomba
Hapana.
si niko na pesa.
atoke.
Mimi niko na pesa ya kulipa hiyo,
Naona
Kwa nini uko na roho ngumu hivyo
mimi hainibabaishi.
mimi naona Lemayan wewe siona kile chenye sahii mimi naweza ona, wewe siona.
Lemayan? Ah.
Afadhali tuelewane, aachiliwe, shughulika tu venye unaweza, uko na hiyo uwezo. Niko na uwezo lakini sitaki kuinterrupt sitaki kuingilia sana.
Okay. Wacha tu nikubali daktari akisema, wacha tu nikubaliane na wewe. Lakini kama sio wewe, wewe uombe Mungu sana leo wewe. Kama sio daktari, mimi nilikuwa niende na wewe saa hii. Lakini wacha tu kwa sababu ya daktari. Ya daktari. Yeah.
Nimeshukuru daktari, nimeshukuru.
Atatoka.
Lemayan, nimeshukuru.
Tumezungumza na yeye hapa.
Sawa.
Mimi usiseme ni mimi nimefanya, mimi nilisema sihusiki.
Nawashukuru tu nyote.
Anaenda kutoka, mkuwe tayari kuenda kuonyesha hiyo shamba, kurahisisha maneno, asafiri.
Okay.
Mambo ingine kama ni kazi ingine, niko tayari kusimama na nyinyi, lakini hiyo biashara usikuwe ni kama umekuja hapa nisuia asitoke ama msishikwe. Mimi hata kinga kama hiyo siwezi wekea mtu kama wewe ama kwa hiyo biashara. Wengi wamenitafuta Masai, si hawa peke yake. Niko na namba hata mpaka za watu wananitafuta hapo, oh, daktari saidia, saidia mahali hii pesa sijui imekwama sijui nini. Ambia hapana, siko hapo, siko tayari. Amen. Naomba ushughulikie hiyo maneno, tushughulikie mambo ya shamba kama masaa. Unajua tunakimbizana na mambo ya weather, tuone hiyo shamba at least nataka kumaliza hii kazi.
Yeah.
Tafadhali tafadhali shughulikia mapema hii before niondoke. Unaona umeniweka hapa sana.
Wacha nijaribu wacha nipigie mtu na simu huko ndio ni nini.
Unajua sometimes Masai naongeanga mambo kama mchezo na wajue ni masharti napeana. Nilikuwa nawapea warning na wako wanashikanisha. Naambia hiyo
Ndio daktari. Halo. Hai, habari Mr. Langat. Oh, sasa nilikuwa nikisema hivi, kuna huyu kijana huyu Ben, huyu nilileta hapo. Kuna mahali nafaa aende aoneshane vitu vingine. So unaweza muachilia ukuje muache kwanza, hebu mtoe kwanza, ukuje mahali nitakwambia, alafu ndio nikishamleta pande hii ndio aende alete atuonyeshe hizo vitu zingine, tutarudi na yeye masaa ingine huko, sawa? Okay. Sawa, wacha nikuje. Haya.
naona sasa wanatuongezea tu kazi ingine kwa ingine.
Yes.
Hiyo kesi hata iko kwa hii. Hata mnaona kazi yenye mnatufanyisha hapa. Very serious. Tuko kwa mambo ingine, mnakuja mnaingiza makesi ingine yenye haikuwa hapa.
Daktari, niliomba msamaha, nimepromise. Nimepromise tutawacha. Wakishatoka ni hivyo, tutawacha.
Niliwapa warning lakini hamsikii kusema ukweli. Mbona mnafanya hivyo? Unafurahia venye wenzenu wanalia hapo nje? Ama wakati sasa hii biashara inakuwaga hivyo. Wakati hao wanafurahi, mwingine analia.
Kuna watu mala analia.
Kuna watu wanalia.
Yes. Hiyo na ni ukweli.
Naona? Sasa atatoka, lakini
Sana toka tu akuja onyeshana shamba, alafu sasa hiyo kesi ingine watamaliza baadaye na.
niko sure atakuja, ataletwa na askari. Si ati ameachiliwa, atakuja tu kuonyeshana shamba, lakini kesi inaendelea. Hii hakunanga msamaha, haina msamaha. Unless sijui kama mnaweza samehewa namna gani. Mambo ya black market hainanga msamaha, ni kama Amerika. Mi napenda Amerika sana. Amerika wako na sheria moja naipendanga sana, wanasemanga hawawezi kunegotiate na terrorist. Black market ni kama terrorist, utekaji nyara, hii pesa bandia, mambo ya uuaji ama utekaji nyara, hiyo ni tunachumulishanga kama black market.
We, shukrani sana daktari. Acha tuendelee kungoja Lemayan akuja pale.
Kuja enda meza, ameenda kuja na Ben, at least akuja aonyeshane mahali shamba iko, alafu ndio kuanzia hapo tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran. Tukiendelea ngoja Ben ya nani, Ben akuja na Lemayan, alafu tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran. Till next time.